Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Nilikuja hapa ilikuwa Jumatano, nilikuwa nimechoka, baba ulikuwa unatoka. Nilikuwa nimechoka sana.
Ndio.
Kila nikienda hospitali naambiwa damu ndogo. Sijawahi kuwa kwenye ujauzito wangu, sijawahi kuwa na damu 10. Kila nikienda 9 8 7 9 8 7. Mwezi wa 9 ule ndo damu ikazidi kushuka. Nikaja hapa ukaniombea. Ile siku tulikuwa na mama alikuja. Ukaniambia nitajifungua kama mwanamke wa Kiebrania. Ehe, nitajifungua mtoto wa kiume. Nimetoka hapa Jumatano, Alhamisi nikaenda hospitali. Kwenda hospitali, daktari anaangalia damu, ananiambia damu imeshuka. Huyu hataki kujifungua kawaida, itabidi tuende upasuaji.
Ila madaktari hawa.
Sikustuka, sikuogopa. Nikamwambia hapana, mimi nimeshaambiwa kanisani, mimi nitajifungua kama mwanamke wa Kiebrania.
Ukamwambia daktari hivyo? Akawa nasikia.
Nimemwambia mimi hapa, nimemwambia yani mimi siwezi nikajifungua kwa upasuaji kwa sababu mimi nimeambiwa nitajifungua kama wanawake wa Kiebrania, na nikisoma kwenye Biblia hakuna sehemu ambayo nimeona kuna mwanamke kafanywa upasuaji. Mimi nitapushi. Wakaniambia damu yako ni ndogo sana.
Nani mimba yako ya ngapi ilikuwa?
Ya kwanza.
Ya kwanza, ha?
Wakaniambia yani jinsi ulivyo, afu tukiangalia historia yako kwenye kadi, kuna hospitali ilikuwa nikienda wakishaangalia hivyo wanasema hili tatizo, huoni kwenye kadi umeandikiwa ni wa referral hapa, hapana. Unaona, unaondoka. Kwa hiyo kama ni mtu labda ningekuwa ukata tamaa, lakini si ukata tamaa kwa sababu ya lile neno ambalo niambia nitajifungua kama mwanamke wa Kiebrania.
Ukalishika lile neno.
Nikalishika neno ulilosema pale, nikaenda nikakazia kwenye Biblia kwenye ile Kutoka 1, nikasoma tena nikasema wanawake wa Kiebrania nilikuwa naona wenzetu wanajifungua bila kabla mkunga hajafika na kwa
Kashajifungua.
Nikasema itakuwa hivi hivi, neno la nabii ni sheria. Neno la nabii ni sheria. Na siku niliyoumwa uchungu naenda hospitali, nimeenda hospitali ya kwanza nikaambiwa yani huyu historia yake hapana, ukiangalia kwenye kadi huyu ni upasuaji. Nesi nimkuta akamwambia dada unatujaribu historia, unataka utupe kesi. Akaambia hiyo, nikasema basi nipeni hospitali nyingine. Nikasema ile niliyopewa referral siendi, twende hospitali nyingine mama. Tukaondoka hospitali nyingine, kwenda hospitali nyingine wakasema huyu hapa ni upasuaji. Nikasema subirini kwanza. Wakanipandisha kwenye kitanda ili kupima njia, kuangalia njia kama inakuwa imefunguka. Walivyokuwa wanapima njia, chupa ikapasuka, chupa kupasuka, mtoto akatoka.
Wakati wanapima njia mtoto anatoka. Chapia Yesu makofi ya shangwe. Hayo sio makofi ya Yehova mtendaji. Chapia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya!
Sababu pale nilienda haraka haraka, hata kadi langu hawakuangalia. Walipoangalia kadi wakasema HB yake iko damu iko chini sana. Nikasema nimeshajifungua, hiyo imeisha, sijisikii kizunguzungu, siwekewi damu, mimi mzima. Kesho naondoka naenda nyumbani. Ndivyo
Ukamwambia kesho naondoka naenda nyumbani.
Siongezewi damu, siongezewi maji, sijaongezewa, yani mimi mzima kabisa kabisa. Na mwanangu mzima nimempata huyo hapo, mtoto wa kiume ana kilo 3.5 wakati najifungua.
Wasomi hapo inakataa yani, wasomi hapo, amecha imani kama chizi, yani imani kama mtu ambaye amerukwa na akili.
Ilikataa sana. Wakati niko kwa mjomba wangu ni daktari, ndiko nilikoenda kujifungulia hapo. Alikuwa anakataa kabisa, anasema unajua, anamwambia mama uongee na mwanao huyu hapa anachanganyikiwa. Vipimo vinaonyesha damu yake chini, lakini yeye anatukatalia.
Mjomba wako daktari?
Anasema nimekuwa mbishi jeuri, yani sijui kwa nini. Mimi nimwambia hapana mama, si ulisikia nabii alisemaje? Mama ananiambia alisema utajifungua kama mwanamke wa Kiebrania, mtoto wa kiume. Sasa mama, kwa nini unaogopa? Twende wewe, mimi nitajifungua, nitapushi. Nimepush.
Mjomba amebaki na dua. Aliposikia mjomba anasemaje?
Anashangaa, amesema Mungu yupo. Yaani Mungu aliyemtetea Zawadi, kweli Mungu yupo na mauzauza nayo yapo. Amen.
Yaani ni daktari. Daktari anatikisa kichwa anasema ase, kweli Mungu yupo. Na mauzauza pia yapo. Kama Yesu asingekuja, wasingeshuka madaktari. Lakini amekuja kuvunja na kuharibu kiburi cha madaktari. Wafike kipindi waseme hakika yupo daktari wa madaktari Yesu Kristo. Ya, mtu mmoja asimame aseme ye.